Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, Jumapili hii kanisani kwa Mzee wa Upako kuna nini? Ni upako juu ya upako. Mzee wa Upako Antony Lusekelo Katapila akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wanakutangazia maombezi maalum ya kukusanya 5 kwa 5, double double. Yaani utabarikiwa double double. Baada ya maombi ya Mzee wa Upako utapata double double. Kama ni kazi double double, biashara double double, baraka ni double double. Maombi haya yataambatana na dua na sala. Huu ni mwaka wa viwango vya juu kwa kasi mpya, hali mpya, kama tai. Watashindana lakini hawatashinda. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Walete wenye shida mbali mbali watapona, waliofungwa na uchawi watapona, viwete watatembea. Je, umetafuta ajira na haujapata? Je, una taaluma na sifa unazo, lakini kila ukiomba kazi hauitwi? Sasa basi, muujiza wako ni sasa. Wahi kwa Mzee wa Upako. Huyu ni mkongwe wa huduma za maombezi na upako. Miaka nenda miaka rudi, amefanyika baraka zaidi ya miaka 40. Mhasisi wa huduma za upako na mafuta ya upako. Mabibi na mabwana, tukutane kwenye maombezi haya ya kushona palipo raluka, maombezi ya kuponya majeraha ya mioyo haya shime. Twende tukachukue maji ya upako, mafuta ya upako yatagawiwa kwa kila atakayeshiriki. Kumbuka, mafuta ya upako huharibu nguvu za giza. Mafuta ya upako huharibu kila nira za shetani, uchawi, mahali penye mizimu. Mafuta ya upako ndiyo kiboko yake. Ni Jumapili.
Jinsi ya kufika ni rahisi sana. Popote unapotoka panda gari moja tu, yaani gari moja. Unaitoka Gongo la Mboto ni gari moja, unaitoka Mbezi Kibamba gari moja. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Tabata Barakuda, Kimanga, gari moja tu. Tegeta Bunju, Boko, gari moja tu, na unashuka Ubungo Riverside. Na ukisha shuka Ubungo Riverside utaliona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Ni Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace, ambazo hizo gari sasa zitakubeba bure mpaka kwenye ngome ya mzee upako, yaani bure, hakuna konda muyo kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye maombi. Ewe mwana Dar es Salaam, si unataka kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Tukutane kwa Lusekelo.
Maandiko yanatia muhuri yakisema, wamtumainio Mungu kamwe hawatatikisika. Kamwe hawatatikisika. Hata wakiamka asubuhi, kama wanafanya biashara viatu Kariakoo, vyote havijanunuliwa au wampita sita wamevunja, hatikiswi. Anasema Mungu yupo. Ataniijilia kwa njia nyingine. Atanibariki kwa njia nyingine. Mungu yupo. Mungu yupo. Ndio. Ndio. Sio tu viatu, hata kama binti yangu au mheshimiwa mke wako akakupa talaka. Maana wanawake wanagawa talaka siku hizi. Akampiga talaka. Chukua talaka ile, nenda kachome, sema watashindana lakini watashinda. Full stop. Afu chanja mbuga huyo kuelekea viwango vya juu zaidi katika jina la Yesu. Hallelujah. Tulisema jana na juzi, niletee kansa leo Jumapili nitakuponya. Nilisema jana juzi, niletee figo ambazo zimeadhibiwa, leo Jumapili hii nitaponya figo. Inawezekana figo zako zinakusumbua lakini hujui maana hujapima. Leo nitaponya figo zako leo. Hata kama figo zimejaa sumu, sumu ya mbuzi, ya nyama ya mbuzi, sumu ya kitimoto, nitatoa leo sumu zote.
Kama kuna dalili za mtu mmoja juzi ameniandikia ana dalili ya tezi dume, kuna dalili anaomba nimwombee isitokee leo. Mimi ndio naondoa tezi dume, mimi ndio naondoa kansa, sijui kansa ya kizazi, sijui kansa ya titi, mimi hata kama nakunyemelea leo ndio kwisho, kisha kuishi na hii. Tumeomba watakatifu kwamba tunafungia mifumo ya shetani ya kutuhujumu, mifumo ya shetani ya kutuhujumu kiafya, kiuchumi, tunaivuruga kwa jina la Yesu aliye hai. Na ungekuwa na akili ungewasikia wazee wanavyoomba, manabii kina Elia walipoomba kule kwenye platform, hawakuomba tena, walikwenda kusema tu mvua isinyeshe miaka 3. Tuliomba horrible. Basi tukija hapo sasa mvua hakuna kunyesha. Mambo ya maombi ni siri yetu, wewe usiingilie. Hapo tunawajibika kung'oa tezi dume, kansa kizazi, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye mapafu, maji yamezidi kwenye moyo, tunang'oa. Hapo tunatangaza moyo kukaa mahali pake katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Milele, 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 hawatatekeseka. Milele, milele, hawatatekeseka. Milele, milele, hawatatekeseka. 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 Milele, milele, milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni mwaka. Oh, ni mwaka. Oh, ni mwaka. Milele, milele, hawatatekeseka. Milele, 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 hawatatekeseka. Milele. Haleluya. Hata kama wakipinga, achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza bwana. Operation Kabambe Mungu anakwenda kuifanya. Operation Kabambe. Bwana mtaki. Operation Kabambe Mungu anakwenda kuifanya. Kabambe kabisa kabisa. Anakwenda kugeuza maji kuwa divai. Anakwenda kuongeza thamani yako. Anakusaminisha mbele ya watu. Watu wakikuona wanamuona mtu wa thamani.
Inakwenda kuvurugwa katika jina la Yesu. Mifumo yote ya shetani na mitego ya kutuvuruga. Maandiko yanasema ole wako mwenye kuharibu kabla hujaharibiwa. Ufalme wa giza unakwenda kuharibiwa, na system zote za utawala wa halali zinakwenda kutuatamia katika jina la Yesu. Ningetamani ubebe moyo wa imani kama wa kwangu, wa kuona yale ambayo wengine waoni. Haleluya. Haleluya. Mlioko hapa 90% mnastahili kwa sehemu ya maneno haya. Mnastahili kwa sehemu ya haya maneno. Haleluya. Nilikuwa natumia akili ya kawaida ningechoka. Maana nimehubiri miezi mwaka mzima nahubiri. Ningechoka, ningeshindwa cha kuwaambia leo. Nasema yale yale lakini kwa nguvu mpya, kwa uwezo mpya. Maana najua yanayojiri kwenye maisha yako. Ni thamani yako kuongezeka. Thamani yako kuongezeka. Hata ukiniambia chifu na mazambi mengi, zambi zipo ili samehewe. Kama hakuna zambi hakuna faida ya msamaha. Zambi zipo ili samehewe. Mungu kwa rehema nyingi, kwa huruma nyingi atakusamehe. Anasema Mungu katika Biblia, siatendi haya kwa ajili ya matendo yenu mema, maana nyinyi mna shingo ngumu toka zamani za baba zenu, na yatenda haya kwa ajili ya ushuhuda wa jina langu. Si kwa kuwa nyinyi ni wema, hapana. Nyinyi mna shingo ngumu tangu zamani za baba zenu, natenda haya kwa ajili ya ushuhuda wa jina langu. Lakini nakupa shauri, usipende kumkosea Mungu. Wakati wote tafuta ushirika, urafiki na Mungu. Inaongeza afya ya kiroho. Sema afya ya kiroho. Au binti yangu nasemaje? Si ushirika kama unaongeza afya ya kiroho. Kaa basi, kaa hapo, kaa hapo, kaa. Msaidie wewe, msaidie mwenzako. Sema amen. Ule mwamba uliofungwa kabisa unakwenda kutoa maji. Ule mwamba unakwenda kutoa maji. Maana utapigwa na fimbo ya Musa, utaona mwamba ule unatoa maji. Mamkwakwa, ule mwamba unakwenda kutoa maji. Ilikuwa amekata tamaa ajili tamaa ya kuishi. Yeye na mwanae Ishmaeli wako jangwani, wanateswa na kiu ya maji hata kufa. Wanaona mauti iko hapa. Mungu alimpa roho ya ubunifu. Akamwambia Ajil, angalia kushoto kuna maji. Hiyo roho itakutokea. Kushoto kwako kuna muujiza. Kuna muujiza.
Kule mbali kabisa, baada ya miaka 3, 4, 5, kama kuna watu ambao hawatajuta kukutana na mimi, utakuwa ni wewe. Hautajuta kukutana na mimi huko. Hautakutana kujuta kukutana na chief. Mungu amenituma nibadilishe maisha yako, nikuongezee thamani, nijenge daraja ambalo limeanguka kati ya wewe na Mungu Baba. Daraja ambalo halipo nilijenge kwa maombi na kwa dua. Kuwe na daraja la Mungu na wewe. Mungu aweze kufikia wewe binti yangu Priska, na Priska na wewe mfikie Mungu. Kaa binti yangu, kaa. Daraja la Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, Jumapili hii kanisani kwa Mzee wa Upako kuna nini? Ni upako juu ya upako. Mzee wa Upako Antony Lusekelo Katapila akishirikiana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wanakutangazia maombezi maalum ya kukusanya 5 kwa 5, double double. Yaani utabarikiwa double double. Baada ya maombi ya mzee wa upako utapata double double. Kama ni kazi double double, biashara double double, baraka ni double double. Maombi haya yataambatana na dua na sala. Huu ni mwaka wa viwango vya juu kwa kasi mpya, hali mpya, kama tai. Watashindana lakini hawatashinda. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Walete wenye shida mbalimbali watapona, waliofungwa na uchawi watapona, viwete watatembea. Je, umetafuta ajira na haujapata? Je, una taaluma na sifa unazo, lakini kila ukiomba kazi hauitwi? Sasa basi, muujiza wako ni sasa. Wahi kwa mzee wa upako. Huyu ni mkongwe wa huduma za maombezi na upako. Miaka nenda miaka rudi, amefanyika baraka zaidi ya miaka 40. Mhasisi wa huduma za upako na mafuta ya upako. Mabibi na mabwana, tukutane kwenye maombezi haya ya kushona palipo raluka, maombezi ya kuponya majeraha ya mioyo haya shime. Twende tukachukue maji ya upako, mafuta ya upako yatagawiwa kwa kila atakayeshiriki. Kumbuka, mafuta ya upako huharibu nguvu za giza. Mafuta ya upako huharibu kila nira za shetani, uchawi, mahali penye mizimu. Mafuta ya upako ndiyo kiboko yake. Ni Jumapili.
Jinsi ya kufika ni rahisi sana. Popote unapotoka panda gari moja tu, yaani gari moja. Unaitoka Gongo la Mboto ni gari moja, unaitoka Mbezi Kibamba gari moja. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Tabata Barakuda, Kimanga, gari moja tu. Tegeta Bunju, Boko, gari moja tu, na unashuka Ubungo Riverside. Na ukisha shuka Ubungo Riverside utaliona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Ni Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace, ambazo hizo gari sasa zitakubeba bure mpaka kwenye ngome ya mzee wa upako, yaani bure, hakuna konda muyo kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye maombi. Ewe mwana Dar es Salaam, si unataka kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Tukutane kwa Lusekelo.